Mimi naitwa mjumbe wa burudani Dylan D. Umeanza kushuti? Sema action. Naitwa mjumbe wa burudani Dylan D 3. Niko bado location ambapo Snake Boy inashtua huko. Hapa nipo na Kim. Unaweza kumuita hivyo. Mume wake kuna Snake Boy ni nyoka, lakini mpaka sasa hivi afahamu hilo. Kuna Snake Boy season ya 10, episode ya 12 season 2. Clam Vevo aligongwa na nyoka mule. Inakuwaje?
Fresh mom.
Mzima.
Niko poa.
Hongera, ni mwigizaji mzuri sana.
Asante.
Niambie, tasnia kwanza ulianza lini? Nataka kufahamu kwanza kuanzia hapo.
Na muda kidogo japokuwa sikumbuki. Nadhani kama miaka 4 hivi, 3.
Oh, iliyopita. Ilikuwa wapi?
Hapa hapa mjini.
Ulianza na nani?
Nilianza na Clam.
Ah, Clam kumbe ndo ulianza naye.
Nilianza naye.
Okay, 2000 na kama miaka 4 iliyopita 20 kipindi hicho.
Na 20 hivi.
Sawa, umekuwa ni miongoni mwa watu ambao kwenye kila tamthilia ya Clam hautokosa sini kadhaa. Nataka nifahamu kwanza mahusiano yako na Clam. Wewe na Clam mmejuana vipi?
Mihangaiko tu kwenye ile nandu, kwenye mihangaiko hangaiko yangu ya kutafuta wapi niende nikapeleke kipaji changu nikakionyeshe. Mwenyezi Mungu akanionyesha. Yaani hivyo tu, yaani tu jinsi tulivyokutana nadhani ni nguvu tu za Mwenyezi Mungu, sielewi mwenyewe.
Uelewi? Utakuwa unajua tu.
Unajua, mimi najua tu kwamba
Kwa sababu unajua nimepiga story na watu wengi, nimepiga story na ile jamaa yake mkono fulani vibubu yule. Akaniambia na Clam alikutanishwa na Kakoso. Wewe utakuwa umekutanishwa na nani?
na Instagram nilimDM.
Ah, wewe ulimjua.
Yes.
Unamwambiaje?
Nikamwambia habari safi, naitwa fulani. Yes, ni msanii mdogo ambaye bado anajitafuta, so nahitaji kuonyesha kipaji changu, please naomba nafasi. Nadhani ilikaa kama miezi 2 hivi imekaa ile message imeituma, mwezi uliofuata tena watatu nikarudia tena kuituma ile message. Mwisho wa siku Mungu akiamua kufungulia njia zako, hakuna atakayeweza kupinga. Mwisho wa siku, siku ya mwisho nilipokuja kumtumia message baada ya miezi 3 sasa, akaja akamtumia message nyingine ikafunguliwa siku hiyo hiyo ikasomwa. Hatimaye akaja akanijibu, akasema uko wapi? Nikamweleza sehemu niliyokuwepo, akanipa location nikaenda. Yes, nikaenda kuonana naye.
Okay, ulipoonana naye siku ya kwanza mkaingia location kabisa ile ya kupima interview ile au ilikuwaje?
Siku tulivyoonana tu akanifanyia interview. Mwisho wa siku akaona yes, kipaji kipo japokuwa kinatakiwa kuongezeka. Unaelewa? Anasema kwa jinsi nilivyoonyesha uwezo wangu, akaona kabisa kwamba mimi ni mtu ambaye naweza kufundishika. Ya idea ipo, kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo anaweza akaviongeza na nikakaa sawa, na ndo alichokifanya, akaamua kunipokea.
Na filamu ya kwanza ya kushoot wewe na Clam ilikuwa ni filamu gani? Filamu ndefu kama ambavyo mnafanyaga Snake Boy. Ilikuwa ni filamu gani? Maana nilikuwa naonaga kitambo unafanya na clip zile fupi fupi. Ilikuwa filamu gani?
Ndefu kabisa ilikuwa I say sikumbuki.
Kumbuka. Sio Big Boss.
Sikumbuki.
Ndefu.
Big Boss hapana, Big Boss sijashiriki.
Au kushiriki?
Big Boss sijashiriki.
Okay.
Lakini filamu ndefu nadhani zipo nyingi.
Au Mwalimu Mjinga kama sijakosea.
Mwalimu, Mwanafunzi Mchawi.
Mwanafunzi Mchawi.
Yes, Mwanafunzi Mchawi na ile Fumbo.
Fumbo na
Yes, Fumbo na hizi zingine Snake Boy.
Miaka 4 ukiwa na mtu kwenye tasnia, basi kuna kitu utakuwa unajifunza kutoka kwake au kwa watu ambao wanakuzunguka pia. Vitu gani ambavyo umejifunza kupitia Clam Vevo, lakini pia ni bosi wa namna gani?
Kutoka kwa Clam Vevo, vitu ambavyo nimejifunza kutoka kwake ni kumtegemea Mungu sana. Yes, kumwamini Mungu na kuamini kwamba kila kitu kina muda, kwa sababu yule mara nyingi nikimwangalia ni mtu ambaye anaamini katika muda kwamba wakati ukifikia hiki kitu kitafanyika au nitafanikiwa baada ya muda kufika. Haangalii tu kwamba mimi nataka leo nifanye, anaamini katika wakati. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi, of course kikubwa sana ikiwa ni kumwamini Mungu.
Anamwamini sana Mungu.
Namtegemea sana Mungu sana sana sana. Ni mtu hawezi kufanya kitu bila kumtanguliza Mwenyezi Mungu.
Sawa. Kuna zile romance kwa sababu wewe ni sasa hivi umeshakuwa star kikweli na umeshiriki na watu wengi sana kwenye maigizo. Watu wanasema inawezekana una mahusiano na Clam Vevo. Nishai kuona comment hiyo hata YouTube nimeona. Unaposikia romance kama hizo, ni kweli upo na mahusiano na Clam Vevo au ushaikuwa mpenzi wa Clam Vevo? Ikoje?
Haijawahi kutokea hivyo, yani haijawahi na hicho kuja kuwahi, kwa sababu ni mtu ambaye ninamheshimu, ananiheshimu, ni kakaangu, ni bosi wangu.
Kwa hivyo vitu kufikirika au watu kuzungumza hivyo, unajua huwezi kumzuia mtu kuongea. Kwa ni kawaida mtu kuongea vile, lakini hiko kitu hakijawahi kutokea. Yani hakuna mtu yote kati yangu mimi au Clam aliyewahi kuota hata kwenye ndoto kwamba tunaweza tukaja kuwa na mahusiano.
Kwa nini isiwezekane? Wewe ni mwigizaji, sio ndugu.
Haiwezekani, tunaheshimiana. Yani sisi kazi zetu tunazifanya kwamba sisi ni familia. Huyu ni mdogo wangu, huyu ni kaka yangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani, hivyo tu.
Ni bosi wa namna gani pale ambapo mnakuwa mnafanya mna shoot kwa mfano, kuna kukosea, kuna ile kupokea na kwambia Kim hapo umezingua. Hayupo hivi.
Yule hayupo vile, ni bosi rafiki. Unaelewa? Yule ni Clam, ni bosi rafiki. Haijalishi mko location au mko nje ya location. Ukikosea, mfano kama mko location ukikosea, hakimbili sana kwenye katika kupaniki. Ila bali anachukuaga muda wake mfupi sana wa kuweza kuvuta pembeni na kuuliza una tatizo lolote. Kama una tatizo utamuelezea, hauna tatizo utamuelezea. Kama hauna tatizo atakwambia basi sawa, relax. Relax hapo, njoo location. Na kama una changamoto yoyote anakuacha kwanza, basi tulia tuanze na watu wengine, baada ya pale kishaona kwamba mimi sasa niko sawa, njoo tufanye kazi.
Sawa sawa.
Yes, ndio mtu wa namna hiyo.
Mungu unaingia mwingi, watu wanamsifia bosi wako.
Da, Mungu ni mwema.
Milioni 8 kwa mwezi.
Mungu ni mwema. Ni zaidi.
8? Zinafika.
Ni zaidi, unawezaje kusema ni zaidi japokuwa tu. Lakini zaidi hivyo.
Oh, hongera sana bwana.
Asante.
Natamani na mimi ningekuwa ni miongoni mwao.
Tumuombe Mungu.
Na mimi kazi yangu utangazaji inanitosha na enjoy sana hapa nilipo. Kim, wewe ni mwigizaji, umekuwa ukifanya clip tofauti huko nyuma tangu miaka minne iliyopita. Una enjoy sana kufanya clip za namna gani? Una enjoy kushuti simu za namna gani? Za majonzi, furaha, huzuni, za kijambazi kama ambavyo ulifanya kwenye Mistake, ikoje?
Mimi zote na enjoy. Zote na enjoy, yes. Zote na enjoy.
Yoyote ile unapanga una enjoy.
Yoyote mimi ni
Kuna msanii anasema lazima awe na simu zake bwana. Bwana nimemuuliza nani Zumba, akanambia napenda sana simu za ujambazi. Kwa hiyo ipoje sasa?
Zumba ni Zumba na mimi ni Kim. Kwa hiyo tuko tofauti. Zumba anapenda za ujambazi, lakini mimi kazi yote ninayopewa ninafanya. Zote ni best kwangu kwa sababu naamini kwamba hata kama nitakuwa siwezi, aliyenipatia mwenyewe tayari kashaona kwamba ninampatia huyu mtu kazi, namwamini anaiweza. Hata kama nitakuwa siwezi atanifanya niweze. Mimi ni zote nafanya.
Naona YouTube channel yako.
Ni naye?
Nani alishauri hiyo? Kwa kila mtu ana YouTube channel yake.
Ni bosi wetu mwenyewe.
Aliwaambia.
Yeye mwenyewe ndo katupatia hizo channel.
Aliwafungulia yeye.
Yeye mwenyewe, yes. Yeye ndo alitufungulia, kila mtu akampatia fungu lake.
Okay. Hongera sana.
Asante.
Mimi naitwa Mjumba Burudani, nipo na Kim hapa. Kim, mwambie shabiki yako chochote ambacho unataka fahamu kutoka kwako. Kwenda kucheka.
Nawapenda.
Anapenda kucheka.
Nawapenda.
Tunawapenda sana.
Yes, nawapenda pia, wasiache kutufuatilia na pia msiache kumfuatilia Clam kwa sababu nadhani ni mtu ambaye wanamwamini na hajawahi kuwaangusha na hata kuja kuwadondosha. Kikubwa tu ni kwamba tumuombee uzima, tumuombee maisha marefu ili aweze kufanya kitu kizuri zaidi.
Sawa sawa.
Yes.
Mimi nataka nimshauri kitu kimoja Kim. Nikushauri?
Shauri.
Kuwa makini usije ukafa kwenye Snake Boy. Bado tutakutegemea.
Amina.
Asante sana, karibu.